Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niwakaribishe tena kwa mara nyingine. Karibuni kwenye ibada na Mungu awabariki kwa kuwa na bidii. Unajua maisha hii ni sehemu ya pili sasa. Kuna kitu nataka tukiombea, lakini ni shauri pia. Nataka kuna jambo tuombee ambalo nadhani hata wiki iliyopita tuliomba. Ni muhimu sana tuliombee na kuliombea ili Mungu basi atende sawa sawa na mapenzi yake. Maisha yana sura fulani kibiblia. Kitu cha kwanza kabisa, Mungu huwa hana desturi ya kumlazimisha mwanadamu, ila huwa ana desturi ya kumshauri mwanadamu. Mungu huwa hana desturi ya kumlazimisha mwanadamu, ila huwa ana desturi ya kumshauri mwanadamu. Na hata amri za Mungu, maana kwa tafsiri amri maana yake ni is a command, I force you, na kulazimisha ufanye jambo, ndio maana ya amri. Au na kuamuru, kaa, inuka, sawa. Hiyo ni mifano tu. Sasa amri za Mungu ziko ngapi? 10. 10 ambazo is a commands of God. A commands of God ni maamrisho ya Mungu ambayo Mungu anamwamrisha mwanadamu juu ya mambo fulani. Lakini haifanyi kwamba Mungu awe dikteta kukulazimisha. No. Zile amri zina siri kubwa nyuma yake. Kweli ni huu, Mungu hakulazimishi. Alisema usizini, lakini watu wanazini na wanaendelea kuishi. Alisema usiibe, watu wanaiba na wanaendelea kuishi. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha msingi lazima ukiweke akilini, Mungu huwa hamlazimishi mwanadamu. Hamlazimishi. Hakulazimishi kwenda mbinguni, hakulazimishi kuwa na afya, hakulazimishi kuwa na watoto wazuri, hakulazimishi kuwa na familia nzuri, hakulazimishi kuishi maisha marefu, hakulazimishi kuishi maisha ya amani, hakulazimishi, ila anakushauri. Anakushauri uende mbinguni, anakushauri uolewe, uoe, uwe na ndoa nzuri, anakushauri uwe na watoto wazuri, anakushauri uwe na afya, anakushauri usilogeke. Mungu anakushauri, wewe ndio unaamua nafata ushauri wa Mungu au nafata cha kwangu. Kwa hiyo Mungu hakulazimishi. Na kwa maana hiyo pia utawajua pia watumishi wa Mungu, kwa sababu watumishi wa Mungu huwa wanafanana na Mungu kama alivyo. Mtumishi wote wa Mungu wa kweli huwa anafanana na Mungu. Maana yake ni kwamba, kwa mfano, mimi ni mchungaji, kwa mfano tu. Jamani, tunafahamu kwamba hapa duniani, hata hapa kwetu kuna madhehebu mengi. Na kuna madhehebu ambayo usipoonekana kanisani siku moja, sio mtu atakuja kukutia moyo. Anakuja kukulazimisha na kukuuliza maswali, ulienda wapi? Au umeshaenda kule kwenye yale makanisa? Sawa eh? Anakuja kukuuliza nini? Maswali. Au umeenda kule? Ah, sijaenda, nilikuwepo tu nyumbani. Ah, sawa. Usiende kule. Kanisani ni hapa. Hapa. Yaani ukishamuona mchungaji ni wa hivyo, moja kwa moja ni wa shetani, sio wa Mungu. Nawaambia ukweli. Mtumishi yoyote wa Mungu huwa ana sifa kubwa alionayo Mungu. Mungu hakulazimishi, na yeye huwa hakulazimishi. Anakufundisha, anakuambia ukweli, anakutia moyo, anakufariji, Lakini hakulazimishi wala hataanza kuweka sheria, hatutakuja kukuzika, wewe uje kanisani, hatukuziki, si umeenda kule, hautatuona, tunakutana kwenye ukoo wetu. Hizo ni imani za kuzimu, hazitokani na Mungu. Sifa kubwa ya Mungu mojawapo ni hiyo, huwa halazimishi mtu. Na sifa ya wachungaji na watumishi wa kweli wa Mungu, hawalazimishagi mtu. Sawa? Hawalazimishagi mtu. They never push. They never. Milele hawampushigi mtu. Watakufundisha. Sasa kwa maana hiyo, Mungu kama ana sifa ya kutolazimisha mtu, huwa lazima we mwenyewe ujue na ufanye na uamue kufanya maamuzi mwenyewe. Ujue na uamue kufanya maamuzi mwenyewe. Haleluya. Yaani ni wewe mwenyewe ukae chini uamue kwamba Bwana, mimi nimeamua kufanya hiki, kwa hiyo nitaenda naye Mungu kwa staili hiyo aliyotaka yeye. Sawa? Huo ni ushauri. Sasa kama Mungu hatulazimishi, kuna kitu kingine ambacho kiko pia. Mungu tu ameweka penalty. Yaani Mungu ameweka hukumu. Labda niwafundishe. Kuna watu wengi wanasumbuka sana. Kuna swali kubwa ambalo waga wengi tunajiuliza, kama Mungu ni wa upendo, kwa nini alimuumba shetani? Ili shetani atufanye walevi, ili shetani atufanye tutende dhambi, ili shetani atupeleke jehanamu. Kwa nini Mungu alimuumba shetani? Hili swali, yani huenda hujabanwa. Kuna mahali unabanwa kwenye maisha haya, rafiki yangu, utaongea tu hilo swali. Moyoni mwako utaongea tu, hivi Mungu, hivi kweli Mungu ni wa upendo? Anasema usiue hivi, eh? Anasema usiibe hivi, anasema usitamani, usizini, halafu ananipeleka jehanamu. Hivi kweli Mungu ni upendo? Kama nivyo sisingemuumba shetani sasa, ili dunia isiwe na nini? Isiwe na mabaya. Ngojeni niwaambie wapendwa, Mungu hajawahi kuumba kiumbe kiovu hata siku moja. Biblia imesema kweli, yeye amewafanya hata wabaya kwa ajili ya siku ya ubaya. Lakini lile neno ni fumbo, si kwamba yeye ameumba wabaya. Lile neno ni fumbo. Na ndio maana Biblia ukiitafsiri haraka haraka tu ukawa unaangalia mstari unakurupuka nao, utatumbukia shimoni. Iko hivi, upendo wa Mungu ndio umefanya hata jambazi awepo mtaani. Upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ndio umefanya kahaba, muuaji, mwizi awepo mtaani. Upendo wa Mungu ndio umefanya hata shetani awe shetani. Upendo wa Mungu ni neno gumu, kwa sababu kuna mtu tayari anaishaanza kuwaza Mungu, upendo wa Mungu. Yaani Mungu kweli upendo wake ndio usababishe shetani awe shetani? Hapana, anaanza kutupeleka kusiko. Sikiliza nikwambie, hujanielewa bado. Upendo una kitu cha asili ndani cha ajabu sana. Upendo una kitu cha asili ndani cha ajabu sana ambacho kinamtaka kila mwanadamu na malaika wawe na amani, wawe na furaha. Ndo asili ya neno upendo. Yaani mtu yote mwenye upendo huwa anachotamani ni wewe ufurahi, ni wewe uwe na amani, asikufinye. Sawa? Tuko pamoja? Hakuna mtu atakuwa na furaha. Ukimishi hapa utaelewa kwa nini shetani yupo. Usije ukagombana na Mungu. Mungu, kwa nini shetani yupo? Tafadhali, mimi nakufundisha siri itakayokusaidia ujue kwa nini shetani yupo.
Na ukishaijua hiyo utakuwa na furaha siku zote za maisha yako. Hutagombana na Mungu siku zote kwenye jaribu lolote utakalopitia. Utakuwa rafiki wa Mungu. Hakuna mtu mwenye furaha kama hana uchaguzi, hayupo. Furaha ni kitu kinachotokea kwenye kupenda. Kupenda kunatokea kwenye kitu kinaitwa kuchagua. Sasa Mungu alivyowaumba wanadamu na alivyoumba malaika, aliwaumba kwa asili ya upendo. Sawa? Nisikilizeni vizuri. Mungu aliwaumba wanadamu kwa asili ya upendo. Na kama aliwaumba wanadamu kwa asili ya upendo, alikuwa anakusudia wao wafurahi, wanadamu wafurahi, malaika wafurahi, wawe na amani, wauone ule upendo wa Mungu. Tuko pamoja eh? Sasa ili wafurahi, nimewaambia lazima wawe na uhuru wa kuchagua. Wawe wana uwezo wa kuona kitu na kusema yes, nimekipenda, ninatamani nikione, na ukikipata unafurahi. Ni swali rahisi tu, mwanadamu huwa anafurahi kwenye mazingira yapi? Kuna kitu. Huwezi ukamkuta tu anacheka tu, mtu kakaa pale mtaani anacheka, ni chizi huyo. Lakini mwanadamu yote mwenye akili timamu, ukimkuta siku anatabasamu, anajisikia sikia yuko nusu mbinguni, kuna jambo, kuna kitu kizuri anachokipenda, alichokuwa anatamani akione kwenye maisha yake, kakiona. Kakiona, sawa eh? Anafurahi, anafurahi. Na unamkuta ana huzuni kama vile vitu anavyotamani avione vinaharibika. Alikuwa anatamani aolewe, ni binti, hajaolewa, anaumia ndani. Anatamani asome, afaulu siku moja naye afanye kazi zake, awe na maisha mazuri, watoto wake waishi vizuri, mambo yanaharibika, anahuzunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye huo upendo wa Mungu na jinsi Mungu alivyoumba, Mungu hakutuwekea, Mungu hakutuumba kama roboti. Mungu alituumba kwa namna ambayo we have to control ourselves. Lazima tujiongoze wenyewe. Yaani Mungu hakukuumba akisema amka asubuhi, haya haya amka saa 2. Mungu amekuumba kwa namna ambayo una uwezo wa kuamua niamke saa 1, niamke saa 2. Leo niende kanisani au nisiende kanisani, nisome au nisisome, nilime au nisilime. Yaani mwanadamu kwenye maisha yake kila jambo lina A na B. Ni yeye anachagua A au anachagua B, A au B, A au B. Na anachochagua maana yake ndo anachofurahia. Kwa hiyo hata kwenda jehanamu watu wamechagua, wanaenda kwa furaha kabisa, wamechagua. Kwa nini? Kila maamuzi yana gharama yake. Kila maamuzi yana gharama yake. Kila maamuzi yana gharama yake. Kwa shetani alitokea kwenye upendo. Mungu alimpa uhuru, akawa anaishi anavyotaka, anafurahi. Siku moja akasema, sasa leo nataka niwe kama Mungu. Akaamua tu, ndio Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Isaya 14. Akaamka tu siku hiyo, sasa sijui analalaga, lakini tutumie tu lugha hiyo. Akaamka tu siku hiyo akasema, mimi nataka niwe kama Mungu. Na akaanza kuongea na malaika, aisee, mimi si mnaniona nilivyo, naweza kufanya kila kitu, au nifanye kidogo? Ajaribu, anafanya kitu. Jamani, shetani alikuwa kiumbe ajabu eti. Shetani ni kiumbe ambayo Biblia inamsifu. Ni kiumbe ambayo Biblia inamsifu. Alikuwa na uwezo wa kunyosha mabawa yake na mikono yake, mioto inatoka, mioto inatoka, vitu vya ajabu vinatoka kwake. Ndio maana mpaka leo anawadanganya wanadamu sana, kwa sababu ana nguvu. Ana uwezo wa kufanya miujiza, akafanya vya ajabu, akabariki watu hivyo. Ana uwezo huo.
Mungu akasema mimi sitashindana na wewe, cha kufanya tu nitakufukuza utoke kwangu. Akamfukuza, akaanguka mpaka sehemu inaitwa kuzimu. Sawa? Akakuumba wewe. Alipokuumba wewe akakwambia unaweza fanya vyote, lakini usile tu, usile tu ili tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, usile tu. Ila maamuzi unayo, unaweza ukala, ukila tu jua tu utakufa. Maana kwenye ule mti kuna mafumbo mengi, mengine tutaelewa mbinguni kwa nini Mungu aliuwekaga. Kuna siri nyingi zingine tutajulia mbinguni. Shetani akaja akamwambia, wewe sasa Mungu anajua ukila utafanana yeye pia. Akamdanganya mwanamke akasema, oh kweli bwana, ngoja nile. Akafanya maamuzi, akala, akaanza kufa. Kwa hiyo ukienda jehanamu au ukienda mbinguni ni maamuzi, ulifanya maamuzi na Mungu alikupa ufanye maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishaamua kwenda mbinguni, kuna hii lugha iliyoko kwenye kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 62. Ukiamua kwenda mbinguni, sifa za watu ambao wameamua kwenda na Mungu ziko nyingi, lakini mojawapo ni hii. Mojawapo huwa ni hii ya kitabu cha Luka 9 mstari wa 62. Yesu akawaambia, mtu aliyetia mkono wake kulima, Luka 9:62. Mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalume wa Mungu. Hafai kwa ufalume wa Mungu. Kitu cha kwanza nimetoka kuambia, Mungu amekupa uchaguzi, amekupa uchaguzi. Una uwezo wa kuamua kipi unafanya, kwa nini unafanya. Mungu amekupa hiyo. Sawa? Angalia hilo andiko vizuri. Biblia inasema kwa wale ambao wameamua kuwa kwenye ufalme wa Mungu, wameamua kukaa na Mungu, wawe kwenye ufalme wa Mungu, waende mbinguni siku moja, na dunia hii itakapoharibiwa wawe kwenye nchi ile mpya na mbingu mpya ya Mungu. Biblia huwa inawataka wasio watu wenye kukata tamaa. Ndio maana ya mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma. Usikate tamaa. Yaani Mungu kisha kata tamaa, mnashindanaga naye, mnaachanaga naye. Na kuomba jiombee, usio mtu mwenye kukata tamaa. Njia iendayo uzimani imesonga. Mtu asikwambie kwamba kwenda mbinguni ni kama kwenda shopping. Si mnaelewa shopping? Hivi kuna mtu anaendaga shopping amenuna? Labda kama unaenda shopping wewe mwenyewe kwa hela yako. Lakini siku nikija Mungu akinipa hela nikaja kukutoa, nikaja kukupa ofa. I say, hey, twende shopping. Kuna zawadi nataka nikakununulie, twende. Sijui unauelewa moyo utakaoenda nao. Unaenda huku unacheka cheka, unaosha na mguu. Shopping. Mbinguni si kama kwenda shopping, rafiki yangu. Mbinguni, naambia ukweli, mimi si wale wahubiri wanaowadanganya, kwa sababu msisitizo wa kwanza wa sisi kuwepo kanisani ni swala la kuwa na Mungu milele, uzima wa milele ndio kitu mama cha sisi kukusanyika hapa. Hatuko hapa ili kufarijiana kwenye misiba, hatuko hapa ili kufarijiana tukiwa wagonjwa, hatuko hapa kufarijiana tukiwa kwenye matatizo, hatuko hapa ili kutiana moyo na kusaidiana na kupeana imani ya kwenda kuwa na hela. Hayo ni ziada.
Yapo kweli, tutafarijiana, tutatiana moyo, lakini kitu mama, mimi nawaambia kuna siku moja ambayo hutahitaji mtu kukuambia wewe ni mjinga. Hutahitaji mtu. Kuna siku moja ambayo hutahitaji mtu kukuambia wewe ni mpumbavu. Hutahitaji mtu. Wewe mwenyewe utakaa chini utasema mimi ni mpumbavu kuliko wapumbavu wote. Iko siku. Mimi ni mjinga kuliko wajinga wote. Iko siku. Sasa kwa nini hiyo siku ije? Yesu anasema tena kutakuwa na kusaga meno, kulia na kusaga meno. Hakuna mwanadamu duniani alishaliaga akasaga meno. Hayupo. Hayupo. Mimi kwenye maisha yangu nina historia ya kulia, na historia moja ya kulia ambayo nakumbuka tangu nizaliwe, sijawahi kulia kama hiyo siku. Sijawahi kulia kama hiyo siku. Lakini bado sikusaga meno. Kumbuka sikio nililia nikiwa Korea. Nikiwa Korea nililia, sidhani kama nitakuja kulia hiyo kilio tena. Sidhani. Ile kilio sidhani. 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 Nililiaga sana. Unajua kwenye maisha kuna wakati anakufikisha mahali. Jamani, niliwaambiaga siku moja kama mnakumbuka. Mara nyingi sana naongeaga maneno mengi ya hekima kwa neema ya Mungu ili kukujenga. Niliwahi kukwambia maisha hayanaga dereva. Hayanaga dereva. No one who can drive life. Maisha huwa yana dereva wa kwake. Yaani wewe ni abiria tu. Ndio maana lazima uwe mjanja. Yaani maisha tunaishi kwa ujanja. Ndio maana Biblia inasema muwe wajanja kama nini? Nyoka. Ndio tunavyoishi hii dunia. Wewe huyaendeshi maisha. Ndio maana kuna mahali maisha yatakupeleka utajikuta unafurahi. Ni maisha yamekupeleka, sio wewe. Wewe lima kwa bidii, fanya kazi kwa bidii, chochote kile fanya kwa bidii, kwa sababu Biblia imekwambia ufanye kwa bidii. Lakini jawabu la ulimi latoka kwa nani? Kwa Mungu. Yuko dereva ambaye yeye, maana madereva wawili wa hii dunia ambao wanaendesha haya maisha ni Mungu na Shetani. Hao ndio madereva. Sisi wengine ni abiria. Kwa hiyo unatakiwa uwe mjanja. Ukichunguza unajua hii dereva ni Shetani, unachomoka. Unasubiria kwanza kwenye kituo mpaka uone hii gari ni ya Mungu, unapanda hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Maisha kuna mahali yanakupeleka. Sasa unaweza tu, hata unaweza ukawa umepanda gari ya Mungu hiyo hiyo, lakini kuna mahali inakupeleka. Yes, mnasoma habari za wana wa Israeli waliokuwa wanafika jangwani wanaanza kugombana na Musa. Sasa Musa, umetutoa kule, tulikuwa tunakula nyama na nini, umetuleta jangwani tufe na njaa. Aliyekuwa dereva wa yale maisha alikuwa nani? Mungu. Kaendesha gari kawafikisha jangwani, hakuna maji. Hakuna maji. Wakaanza sasa Mungu, sasa wanaanza kunungunika, wanalia. Maisha huwa yako hivyo. Ndio maana jifunze vitu vingi ili utembee na Mungu. Mojawapo, na ndio maana furaha ya mwanadamu kibiblia ni Mungu. Basi furaha ya mwanadamu ni Mungu. Kuridhika kwa Mungu, basi kuridhika kwa Mungu. Mimi nakwambia mwanadamu hana asili ya kuridhika. Hayupo. Ndio maana mwanadamu akipewa uhuru, tukipewa uhuru, yani hata tu tuongee mfano kwa wanaume walioko hapa. Tukipewa uhuru, haya ni uhuru kuoa mpaka ulizike. Wataanza kuuana mtaani. Huo ni ukweli. Jamani, mimi naongea ukweli. Wanaume wapewe uhuru wa kuoa, wataanza kuuana mtaani. Si wameambiwa waoe mpaka walizike? Hawezi wakalizika. Kulizika ni maamuzi ambayo mtu anaamua. Kwa kuwa Mungu kasema hivi, ninaamua kukaa na cha Mungu.
Sawa sawa, eh? Haya, wamama waambiwe, mfano wa mama tu hizi nguo nguo, sijui viatu viatu, sijui ni nini, kulizika. Ndio maana nilikuwa namsikia mhubiri mmoja jana anasema kanuni kubwa ya mwanaume kuishi na mwanamke ili wasigombane, ili wasiachane, asije kumwambia mke wake jana, jana, juzi, ndoa itavunjika. Akaanza kufafanua akasema, yaani mwanamke ukitaka kuishi naye kwa furaha, yeye anapenda kila siku mtatembea naye, mtaenda mahali, atakwambia mume wangu nimependa kile kiatu. Si lazima kwa sababu mwanamke anaga lugha ya naomba ninunulie kile. Wanawake wana indirect language. Yake kwambia kile kiatu kizuri ndo anamaanisha ninunulie. Na usiponunua ndani kuna ugomvi. Sasa na huo ni ukweli, wala sio story. Ukitaka kugombana naye mwambie mbona jana nimekununulia kiatu. Anaweza asiseme, lakini ndani kuna kitu kinakaa. Ah, kumbe jana eh? Sawa. Kwa nini hawana asili ya kuridhika kwenye upande wa vitu hivi? Hawana. Kwa mwanamke akiamua kwenda mbinguni lazima aamue kufanyaje? Ye mwenyewe tu aamue, Bwana yeye napiga mazoezi ya kuridhika. Imetosha, imetosha, imetosha. Mpaka anaweza. Mpaka anafikia mahali anafanyaje? Anaweza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Njia inayoenda mbinguni ni njia ambayo imesonga na dereva wake ni Mungu, na imesonga. Kuna mahali utafitishwa na Mungu, unaweza ukasema mpaka mimi mchungaji ni mwongo. Na ndio maana mimi sitaki kukuhubiri uongo, nakwambia ukweli. Mungu haikufikisha mahali pa kucheka, mshukuru Mungu. Haikufikisha mahali pa kulia, mshukuru Mungu pia. Uzuri tu wa Mungu ni kwamba kila jambo anaruhusu kwenye maisha yako ni la faida, hata kama ni la msiba, ni la faida mno. Ndivyo Mungu alivyo. Huu ndio ukweli wa Injili. Sawa sawa, eh? Yaani Mungu hata akiruhusu upite mahali uumie kiasi gani kwenye maisha, usio nalalamika, kuna kitu kinatokea. Ni wewe unakiona ni kibaya, lakini iko siku utagundua sio kibaya. Ulikuwa ni mlango wa Mungu kukupa mlango wa kutokea. Lakini sio tukiona tu kibaya kibaya, yaani Mungu anipendi. Hayuko hivyo. Gari ya Mungu haimfelishagi mtu. Vumilia, mpende Mungu, haimfelishagi mtu. Kwa sababu hawa ndugu saizi mzigo ungekuwa unawalemea hivi, lakini uzuri yanatokea. Wao wako mahali huwezi kuambia walihusika. Kule hawana simu, kule hawana kamera, wamelala. Yametokea ambayo ni hayo. Ana namna utawatisha mzigo kwa kwenye maisha. Sawa, eh? Gari ya Mungu ina mapenzi yake. Gari ya Mungu kuna wakati inakupitisha pagumu. Ndio maana Biblia inasema ujifunze kuwa mvumilivu, sio mtu ukata tamaa, kwa sababu Mungu anamchukia mtu anayekata tamaa. Leo upo kanisani, leo unaomba, kesho umekata tamaa. Mungu huwa anawaacha watu hivyo. Kwa nini nawaambia? Ni kweli njia ni ngumu, ndio maana nasisitiza hapo. Njia ni ngumu, imesonga. Ninaambia nililia mpaka nikawa naita mama. Mtu mzima una miaka zaidi ya 25 unaita mama. Mama, yani nililia kuita Mungu ikawa haitoshi. Naita mama, njoo nisaidie. Maisha yamenifikisha mahali. Wimbo niliokuwa naimba wiki mbili nikiwa nafunga ni wimbo ule cha kutumaini sina ila damu ya Yesu. Ndio wimbo ambao nilikuwa naimba kwa wiki mbili. Sioni mlango wa kutokea. Nachoona mbele ni shimo refu ambalo natumbukia na sitaweza kutoka. Naimba wimbo nalia, naweza nikaa kwenye magoti masaa 4. Nalia. Nafika mahali nalia, sasa siiti Yesu. Yaani nalia mpaka narudi mwilini tena. Mama! Na ninatamani mama hata ingekuwepo hapa pembeni Aniambie pole mwanangu, usilie, Mungu hajakuacha. Usilie, Mungu hajakuacha. Nikaomba zile wiki mbili nalia, lakini mwisho wa zile wiki mbili yale maombi Mungu akajibu. Badala ya kutumbukia shimoni, nikaona mlango wa kutokea. Nikaona mlango wa kutokea tena mzuri kabisa, wa baraka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, miongoni mwa kitu cha muhimu, usikate tamaa. Kutembea na Yesu sio rahisi. Na kumbuka, kutembea nje ya Yesu, Biblia imesema kabisa ni rahisi. Ni rahisi. Wala si kwamba achana wale wahubiri wanaokuambia, hey, ukitoka kwa Yesu utaugua, utakuwa mgonjwa, utakufa mapema. Hey. Hem, tuache kutisha watu. Kwa sababu kuna injili ambazo hata ukihubiri unadanganya watu tu. Njoo kwa Yesu, Yesu ndo anabariki. Wenye hela wengi wako kwa Yesu, wako duniani. Wenye hela wengi nauliza, wako kwa Yesu, wako duniani? Wenye majumba ya kifahari wako kwa Yesu, wako duniani? Wenye magari mazuri wako kwa Yesu, wako duniani? Wenye bima za kutibiwa Amerika na Ulaya wako wapi? Waambie watu ukweli. Uzuri ni kwamba waambie watu hata kisa kile cha nani, si mnakielewa? Kisa cha Lazaro pamoja na tajiri. Yesu akasema tajiri akatupwa kuzimu, akapata mateso, akalia. Biblia inasema kwa kuwa yeye alipata mema duniani, ni zamu yake ya kuteseka. Kwa hiyo kumwacha Yesu sio kwamba ndio kuharibikiwa. Tuache kutishana. Ni maamuzi. Mungu Bwana akufinyi eti sasa nakuwa. Mimi niliwaambiaga tu kitu ambacho nakielewaga ni hicho kimoja. Nachokielewaga ni kimoja. Ukiona una amani sana ukiwa dhambini, yani una amani, ukimwacha Yesu unakuwa una amani, unafanikiwa, elewa Mungu hakupendi. Hiyo ndio siri pekee ambayo nimeisoma kwenye Biblia nikaiona. Mungu akikupenda hawezi ruhusu uwe na amani nje yake hata siku moja. Sawa eh? Atakukoroga tu kwa sababu anakupenda ili urudi. Ndio maana Biblia inasema Mungu humrudi yule ampendaye, humrudi kama baba amrudivyo mtoto wake. Sasa ile neno kumrudi watu waga wajui kutafsiri. Nani anaelewa kutafsiri? Kumrudi ni nini? Kumrudi ni kupiga. Yaani kurudi, ukisikia Mungu humrudi huwa ni kupiga. Huwa ni kupiga na kutandika mpaka unafika mahali kule ulikokimbilia panaanza huwezi, hapakaliki, yani kwa lugha rahisi hapakaliki. Inabidi sasa useme, hey, Mungu narudi, narudi kutoka mbali, Bwana unikaribishe, sasa narudi. Baada ya kichapo umetandikwa mpaka sasa. Kama Mungu anakupenda huwa hiyo naijua. Ukitoka tu kwa Mungu huwa anakupiga. Lakini kama wewe Mungu hakupendi, ukitoka kwa Mungu unafanikiwa, ukiwa kwa Mungu unafanikiwa, vyote vyote tu. Sawa sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuombeane, tuombeane. Naumia sana ninavyoona watu wanakata tamaa, wanakata tamaa, wanakata tamaa. Na mwingine akikata tamaa, yani mfano niwaambie ni mimi nilivyogo. Mtu akikata tamaa ya wokovu, unajua kuna wale watu akiacha kuja kanisani siku ya kwanza ya pili, akikutana na mchungaji anajificha. Ile mchungaji asiulize, Alfred ulikuwa wapi? Mbona huji kanisani? Mimi binafsi jamani, haya maisha ni ya maamuzi, usinikimbie. Ukiamua kurudi dhambini, kwani eti kwa nini kukimbiana? Maisha ni maamuzi. Maisha ni nini? Ni maamuzi.
Kwa sababu wanaoteseka sana kuzimu ni wale ambao walijibanabana kuila dhambi, wanaumia sana. Hamuelewi. Yaani ni kweli wote wanateseka, lakini wewe nenda jela, nenda jela, mtafute mfungwa ambaye amefungwa kwa halali na mfungwa aliyefungwa kwa kuonewa. Yupi anaumiaga sana? Wa kuonewa. Wa kuonewa anaumiaga sana, anaumia sana, kwa sababu yeye anajua kabisa hakufanya kile na anapata mateso. Sasa kuna watu mfano wanatendaga dhambi za rejareja, hao wanaojua. Kwa mfano tu natoa mifano tu, kuna hao wanaojua ku wanaitaga manini? Mnaitaga makuadi? Mnaitaga manini nyie? Watu ambao wanachumbiliaga wengine. Hata makanisani wamo. Alafu wanajionaga watendi dhambi. Wamo, nimeona kabisa. Tena wengine wa mama wazima, wengine wa baba. Wanakuwa wajinga tu, wanafika mahali, mimi kwani nimezini? Niye ndo anazini. Sikiliza. Utaenda kubanikwa. Hiyo zinaitwa dhambi za rejareja, lakini tunaenda jehanamu za rejareja. Kwa mfano, ukija Uchagani kuna dhambi moja wanaitendaga Wachaga nzuri sana. Wanakuaga na hizi ndizi ng'ombe hizi. Hizi ndizi ng'ombe. Anazivundika zinaiva, anazikoboa, anajaza kwenye ndoo, anaweka kichwani. Nimeona mpaka wachungaji eti. Nimeona mpaka wachungaji, nimeona. Anaenda kuuza kwa mpiga pombe. Anafika kwa mpiga pombe, bwana, shilingi ngapi? 3,000. Anabeba. Mchungaji, ni dhambi? Ah, sio dhambi, kwani mimi nimepika? Mimi ni ndizi tu. Sikiliza wewe. Sikilizeni nyie. Ni heri hata yule aliyekuwa anauza pombe anapata na faida. Atakuwa analia anasema, lakini nilisomesha na watoto. Acha tu niungue, nilisomesha na watoto. Wewe, mtu acheni utani eti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuache utani. Acha kuisapoti dhambi na acha kuitenda dhambi. Jiepushe kabisa. Mama mchungaji siku moja anapigiwa simu. Anaulizwa hivi, kuna namba ya dokta? Dokta fulani, ninayo. Utanitumia. Akakaa akasikia wanataka wakatoe mimba. Akasikia ndani yake wanataka wakatoe mimba. Baadaye akapiga, wakaongea, akawauliza hivi, nasikia unataka ukatoe mimba. Anataka tu akatoe mimba. Kwa ameniomba ushauri, nimshauri akatoe nini? Mimba. Mchungaji akamwambia, na wewe unaingia kwenye hiyo dhambi. Wewe unayemtafutia namba na unamshauri, unaingia kwenye hiyo dhambi. Kwani ni mimi? Mimi ameniomba ushauri tu. Yeye ametaka kutoa, nimtafutie namba ya dokta. Nyie acheni kumfanya Mungu mshamba eti. Ndio maana kanisani sasa hivi tunalia dhambi. Tumekaa kutabiriana tu, utakuwa tajiri. Hata watu hawaelewi dhambi ni nini. Hawaelewi hata watendaji jehanamu. Vitu vya upuuzi upuuzi hawafundishwi wakavielewa wakaviacha. Wako busy tu na kubarikiwa. Wako busy tu. Wakati yako mambo mengi sana ya kuyajua ili ufanikiwe kuvuka. La sivyo, kule ambako Biblia inasema alikuweko yule tajiri sio salama. Alafu kibaya kwenye haya maisha ambacho kiko, tungwaga tunaenda kutalii afu tunarudi. Sidhani kama kuna mtu angeenda jehanamu. Yaani tungekuwa tunaenda kutalii, unaweza ukaenda ukatalii ukaona babu yako alipo, bibi yako alipo, alafu unarudi duniani. Unafikiri nani angeenda jehanamu? Ila Mungu hajaweka tukatalii. Biblia inasema Mungu amemtuma Musa pamoja na manabii ambao ndio wachungaji tuliopo sasa. Msipotusikiliza sisi, Ndio maana mchungaji wa leo kitu cha kwanza anachotakiwa kukufundisha ni juu ya wewe kuwa wa kwenda mbinguni. Sijui mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni juu ya wewe kwenda wapi? Mbinguni. Lakini sasa hivi tuko busy tu, watu hata waendi mbinguni, tunashinda kuwafariji tu, tunashinda kuwadanganya tu. Mimi nawaonea huruma kwa sababu jenga majumba utakufa, utaacha. Nunua gari utakufa, utaacha. Alafu utakikuta ulichopanda kule.